Wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Ama kweli Mwenyezi Mungu alali. Hii leo siku ya Jumatatu tarehe 27 Oktoba mwaka 2025, mahakama ya High Court imeweza kusimamisha mswada ambao William Ruto aliweza kuutia sahihi ile siku ambayo Raila Odinga aliweza kufariki tarehe 15 Oktoba mwaka 2025. Mswada wa kuwazuia Wakenya wasipige serikali msasa kupitia kwa njia ya online, Computer Misuse Act. Unajua mswada ule ulikuwa unasema kwamba endapo Ezra nimeweza kuchapisha content ambayo ina criticize, inamulika serikali, serikali wako na uhuru wa kuweza kuingia kwenye mitandao yangu ya kijamii na waweze kudelete hiyo content. Wanaweza wakaniblock kutoka online au wanaweza wakanitia mbaroni wanipeleke kwa jela nilipe 20 million au niweze kufungwa miaka 10. Watu wengi sana wakaelekea mahakamani including the former Chief Justice David Kenani Maraga wakipinga huo mswada, ukisema kwamba huo mswada utawakandamiza wananchi. Imagine serikali kukuwa na idhini ya kuingia kwa simu yako wa delete content zako, eti kwa sababu umeweza kumulika serikali, waliweza kutumia pesa vibaya, wameabduct watu hapa. Ndio hii video ikionyesha serikali ikiabduct wananchi, hawataki uweze kuamulika. The reason as to why serikali iliamua kuleta huo mswada ni baada ya vijana wa Gen Z 2024 kutumia online kujimobilize na kuandaa maandamano. So mpenzi mtazamaji, katika hukumu ambao umeweza kutoka katika mahakama ya Kerugoya inasema kwamba the Contentious Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Act 2024 suffered another blow on Monday 27th October after the Kerugoya High Court issued a conservatory order suspending the implementation of the act. In his ruling, Justice Edward Muriithi certified the new petition filed by Kirinyaga Women Rep Jane Njeri Maina as urgent and temporarily suspended Section 61 of the contested law for 7 days pending further directions. Incidentally, the new court ruling comes days after Justice Lawrence Mugambi issued similar conservatory orders, which specifically barred the implementation of Section 27B, C, and 2 of the Amendment Act. These were the sections of the Computer Misuse Cybercrimes Act that received changes in the bill introduced to Parliament in August 2024. So serikali inataka kuwazuia Wakenya kutumia online, kuwaeleza Wakenya wenzao yale ambayo yanaendelea kwa serikali, huku wakituambia kwamba haya mambo ambayo wanataka kufanya yatakuja kunufaisha Wakenya, nini? Kumbe wanataka kuwazuia wananchi wa Kenya wasipige serikali msasa. Remember, Dennis Itumbi mwenye anatetea huu mswada aliweza kutumia online kumulika Uhuru Kenyatta mpaka William Ruto akaingia mamlakani. Wao mbona hawataki wananchi waweze kutumia the same online kumulika serikali? Katika kanda hii ninaomba niweze kukueleza sababu ambazo zimeweza kufanya mahakama kuweza kupiga marufuku mswada huo ambao uliweza kupitishwa na Rais William Ruto ile siku ambayo Raila Odinga alikuwa amefariki. Naomba uweze kupiga subscription, bonyeza kengele, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo namba 1 cha Kenyan Media ili tuendelee kupanuka. Mpenzi mtazamaji, hakuna mahala ambapo unapata uchambuzi wa matukio kwa lugha ya Kiswahili.
Reason number one, it is because of the suspicious timing. Yani hata mahakama waliweza kushuku taarifa za Raila Odinga. Okay, taarifa za kifo cha Raila Odinga kulingana na William Ruto alisema kwamba alipata taarifa hizo saa 1 kamili asubuhi tarehe 15 Oktoba alipokuwa anaenda afisini. Saa 2 asubuhi ameita mawaziri, wametia sahihi mswada huo, miswada 8 including kulipa tax ya mashamba yako. Unanielewa mpenzi mtazamaji? So hata mahakama waliweza kushuku, mbona William Ruto anatia sahihi kipindi ambapo Wakenya wanaomboleza? Kwa nini? William Ruto alijua kwamba akitia huo mswada sahihi alafu aweza kuambia wananchi kwamba Raila Odinga amefariki, wananchi hawatakuwa na haja ya kufuatilia huo mswada ambao umeweza kutiwa sahihi, wananchi watakuwa wanaomboleza. So William Ruto hakujua kwamba kuna mahakama. William Ruto hakujua kwamba kipindi kimoja mahakama iliweza kusimamisha BBI. Number 2 ni kwa sababu ya aliyekuwa rais wa mahakama David Kenani Maraga ambaye aliweza kupeleka kesi mahakamani. Kumbuka kwamba once a time David Kenani Maraga alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaheshimika kama jaji mkuu. Na wewe kuweza kuchaguliwa kama jaji mkuu uko na vigezo ambavyo vimeweza kupigwa msasa, vimeonyesha kwamba wewe unahitaji kuwa jaji mkuu, umetosha mboga kuwa jaji mkuu. So kipindi ambapo jaji mkuu wa zamani David Kenani Maraga alienda mahakamani na kupinga mswada huu kwa kusema kwamba vijana wataenda kuzuiliwa wasije wakamulika hii serikali, mahakama ilisema kwamba the former president wa mahakama ameweza kupinga huu mswada, kumaanisha huu mswada ni mbaya kwa wananchi. Namba 3 na ya mwisho, mahakama imepiga hesabu vizuri, wamegundua kwamba huu mswada utaenda kuleta maandamano siku za hivi karibuni. Kumbuka kwamba 2024 kitu ambacho kiliweza kuleta maandamano ni jinsi ambavyo serikali iliweza kupitisha mswada wa bajeti. What about huu mswada sasa ambao utaenda kuwafanya wananchi wasizungumze? Kumbuka kwamba taifa kama vile Nepal waliandamana wakamtoa rais wao mamlakani kwa sababu ya kufunga internet. The same thing William Ruto is trying to do. Oh yes, William Ruto is trying kuweza kufunga internet katika taifa letu la Kenya. Wakenya wasikue na uhuru wa kujieleza. So mahakama imeweza kuangalia vizuri, wameona kwamba wakiendelea kuachilia huu mswada upite, Wakenya wanaweza wakaandamana, wachome taifa, wachome kila kitu na Kenya irudi zero. So lazima waweze kusimamisha huu mswada. Kwa upande wa serikali wameweza kutafuta watu kama vile akina Obinna, wameweza, by the way, let me tell you the truth, wameweza kutafuta watu kama vile akina Obinna, wakatafuta akina Alex Mwakideu, akina YY Comedian, Dr. King'ori, Willis Robaru, Esther Musila, Alex Mwakideu, waende kuwafunza wananchi ubora wa kupitisha huu mswada. Imagine watu wamelipwa kuenda kuwafunza. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.